Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako tena asubuhi ya leo na wakati huu tunapoenda kuyasikiliza maneno yako. Tunaomba tena katika jina la Yesu aliye hai ukafungue masikio yetu tukapate kusikia lile ambalo unaenda kusema nasi asubuhi ya leo. Ukafungue macho yetu kuona kweli za ajabu ambazo Mungu unaenda kuzileta kwetu, na mioyo yetu ukaifungue kuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kwa mpa yeye aliye mjinga ufahamu. Basi Mungu, maneno yako yakafafanushwe kwetu na tukatiwe ufahamu sawasawa na kusudi lako kwa ajili yetu siku hii ya leo, katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri wakati unapochukua nafasi yako ya kukaa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Asante bendi. Mungu awabariki sana. Sala, saumu na sadaka sehemu ya 8. Sala, saumu na sadaka sehemu ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya 8 nataka nikaseme na kanisa kuhusu kuomba kwa jina la Yesu. Na itakuwa ni sehemu ya mwisho ya kipande kile cha sala. Tutakapomaliza hapa tutaingia sasa kwenye kipande kile cha saumu. Nataka niseme kidogo na kanisa kwa habari ya kuomba kwa jina la Yesu. Kabla sijaingia kwenye somo lenyewe la kuomba kwa jina la Yesu, yako mambo 9 nataka nizungumze kwa habari ya jina la Yesu. Kuna mambo 9. Inawezekana wewe ukisoma katika maandiko utaona vitu vingi zaidi, lakini kuna vitu 9 nimeviona kuhusu jina la Yesu ambavyo ni vya muhimu sana tuvijue. Ni vya muhimu sana tuvijue ili tuweze kuomba kiufasaha katika jina la Yesu. Niseme tu kuomba kwa jina la Yesu ni zaidi ya kuomba tu na kusema kwa jina la Yesu. Inahusisha kusema kwa jina la Yesu, lakini ukiwa na ufahamu nini hasa maana ya kuomba kwa jina la Yesu, utalitaja hilo jina kiusahihi katika maombi na utaanza kupata matokeo ambao neno la Mungu linaahidi kwa habari ya kuomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka tulifahamu kuhusu jina la Yesu, hili jina alipewa alipozaliwa. Hili jina alipewa alipozaliwa. Sasa unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ngoja tuingie kwenye maandiko ili uelewe nini maana ya mtu kupewa jina. Ukishaelewa nini maana ya mtu kupewa jina, hutawapa watoto wako majina kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza, nenda pamoja nami, Samueli wa kwanza sura ile ya 25 na mstari wa 25. Samueli wa kwanza sura ya 25 na mstari wa 25. Sio kwa sababu tu wewe ni Mwafrika na umezoea ulipozaliwa ulikuta kwa sababu wewe ni mtoto wa kwanza wa kiume, kwa hiyo ukapewa jina la baba yako. Kama ni mtoto wa kwanza wa kike ukapewa jina la mama yako au jina la bibi yako. Sio hivyo, sivyo tunapoenda kwenye maandiko. Majina yana nguvu, majina yana maana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maandiko kuna sehemu zingine unaona Mungu anabadilisha majina ya watu. Anabadilisha majina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nakusihi, huyu ni Abigail anazungumza na Daudi. Anasema nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapompa mtoto jina, fahamu kwamba kama lilivyo hilo jina ndivyo huyo mtoto atakavyokuwa. Sasa kama wewe ni Mzaramo, unapomwita mtoto shida, tabu, masumbuko, usishangae kama mtoto wako atakuwa hivyo hivyo kama jina lilivyo. Vumilia. Kuwa makini sana na majina ambayo unawaita watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika dhana ya Kiyahudi, kama lilivyo jina la mtu ndivyo huyo mtu alivyo. Kwa Yesu alipopewa hili jina wakati anazaliwa, na alipewa hili jina kwa sababu kulikuwa na maagizo maalum toka kwa Mungu kupitia kwa malaika kwenda kwa baba yake kwamba mtoto aitwe Yesu. Wakati Yohana Mbatizaji anatunga mimba tumboni mwa mama yake, anatunga mimba, kabla hajatunga mimba tumboni mwa mama yake, Mungu alitoa agizo mahususi kwamba mtoto aitwe Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Samson anazaliwa, wazazi wake walimuita samani sio Samson, Suleiman. Wakati Suleiman anazaliwa, wazazi wake walimuita Suleiman, lakini Mungu akamtuma nabii, nenda kamwambie baba yake mtoto aitwe Yedidia. Daudi hakumuita mtoto kama ambavyo Mungu aliagiza, na matokeo yaliyotokea baadaye tunasoma wote kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samson anazaliwa, maagizo yalitolewa mtoto aitwe jina gani. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 49, kitabu cha Isaya 49. Unajua siku hizi kama wewe ni mwangaliaji sana wa tamthilia, ni rahisi sana watoto nao wazaa ukawaita majina ya characters za kwenye tamthilia, hasa iliyokuwa inakufurahisha wakati ulipokuwa mjamzito. Kwa unashangaa mtoto wa Kitanzania anaitwa Miguel. Hey, Miguel anapata wapi hilo jina? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hamna mbaya kumuita hilo jina, lakini hebu cheki kwanza ujue maana ya jina kabla hujampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Isaya 49 na mstari ule wa kwanza anasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, tangu toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Kwa hiyo huyu mtu ameitwa toka tumboni kwa mama yake, alafu toka akiwa tumboni Bwana alitaja jina la huyo mtoto, au alitaja jina lake kabla hajazaliwa. Kwa hiyo alipozaliwa akaitwa lile jina lililotajwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, kwa sababu kuna muunganiko wa karibu kati ya jina analoitwa mtu na kusudi la Mungu ambalo analibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunaitwa majina ya kinyumbani ambao huwezi ukagoogle maana yake, lakini kwenye kabila lenu unaweza ukauliza nini maana hili jina? Nini maana ya hili jina? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia ukifuatilia, kuna watu walikuwa wanaitwa majina kwa sababu ya msimu aliozaliwa. Msimu aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamemwita mtoto ili kukumbuka msimu aliozaliwa, lakini hawajui kwamba wanasababisha kila anapoitwa huo msimu unaachiliwa kama unabii juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina lina nguvu, jina lina nguvu. Kama lilivyo jina ndivyo alivyo yule mtu. Na Mungu alitoa maagizo mahususi kwamba Yesu aitwe hilo jina. Akamwambia baba yake Yusufu kwamba atakapozaliwa aitwe jina lake fulani, na akatoa sababu kwa nini aitwe hilo jina. Kwa nini aitwe hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wetu watatu nakumbuka wa kwanza alipata jina kwa sababu mimi na roommate wangu tulikuwa tunataniana sana kwamba nikizaa mtoto wa kike ataitwa Helen, nikizaa mtoto wa kiume ataitwa Nicholas. Tunataniana mimi na mtu ambaye tunakaa chumba kimoja chuo kikuu, lile jina likastick. Mtoto wa kike alipozaliwa miaka kadhaa baadaye, Helen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Wa pili alipokuwa wakati ni mama ni mjamzito wa mtoto wa pili, toka mapema nilikuwa nasikia hilo jina Nicole, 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 na lina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatu na wa mwisho sikupata jina mpaka siku nimeenda hospitalini nauliza mtoto gani amezaliwa. Aliposema tu wa kike, pa jina likaingia Joan. Sijui maana yake, nikampa hilo jina, alafu baadaye nikaenda nikakuta ni jina liko kwenye Biblia na lina maana yake. Wewe majina unayatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Liko jina limetajwa. Mwambie jirani yako liko jina limetajwa. Yaani Mungu alikuwa analitaja jina la mtoto toka akiwa tumboni. Ndilo ambalo umemuita mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na saa zingine sio mpaka uombe sana. Sio mpaka uombe. Unasikia ndani utajua tu. Ndani utajua. Kwa mfano ilikuwa sio utaratibu Yohana aitwe lile jina kwa sababu upande wa baba yake na mama yake hapakuwa na mtu anaitwa hilo jina. Kwa hiyo watu walikuwa wanaitwa majina kutegemeana na majina ambayo yapo kwenye ukoo. Lakini Mungu alimpiga ububu baba mpaka baba atakapotaja jina. Alipoulizwa mtoto tumuite nani? Akasema nileteni mahali pa kuandika, akaandika Yohana. Alipoandika tu Yohana, alipotaja tu Yohana, baba akafunguliwa kinywa. Kwa hiyo kuna nguvu ya ajabu ndani ya jina. Ndio maana hata majina ambayo unaitwa shuleni, majina unaitwa shuleni, kuwa nayo makini. Kuwa nayo makini, yanaweza kang'ang'ana na wewe na tabia yako, maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliitwa hilo jina wakati anazaliwa. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema huyu ni malaika anazungumza na Yusufu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu maana yake Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Na aliitwa hilo jina kwa sababu hilo jina lilikuwa linatamka hatima ambayo Yesu amekuja kuitimiza hapa duniani. Nawe utamwita jina lake Yesu, maana atawaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo hilo jina Yesu alipewa wakati anazaliwa. Na kusudi la kupewa wakati anazaliwa ili jina liweze kusema kwa habari ya hatima ambayo Yesu Kristo alikuwa ameibeba maishani mwake. Lakini vile vile Yesu alirithishwa hilo jina. Alirithishwa hilo jina. Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa 4. Alirithishwa hilo jina. Jambo la pili hilo kuhusu jina la Yesu, alirithishwa hilo jina. Mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alirithishwa hilo jina ili hilo jina limpe nafasi fulani. Limpe nafasi fulani. Kwa hiyo Yesu alipewa hilo jina wakati anazaliwa, moja, lakini pia alirithishwa hilo jina. Jambo la tatu kuhusu jina la Yesu, alikirimiwa au kupewa hilo jina. Alipewa kama zawadi, alipewa kama tuzo, alipewa kama tunu, alipewa kama heshima. Kwa Yesu alikirimiwa au kupewa hilo jina. Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyefanya jina la Yesu liwe jina linalopita kila Jina. Wewe sio unayelifanya hilo jina liwe jina lipitalo kila jina. Mungu ndiye aliyelifanya hilo jina liwe jina lipitalo majina yote, na alilifanya liwe jina lipitalo majina yote sababu mstari wa 10 anasema ili kwa jina la Yesu. Kwenye tafsiri nyingine anasema ili linapotajwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo hakuna kitu kabisa kwenye uumbaji ambacho hakiwezi kuitikia hilo jina la Yesu. Anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani atakayepata utukufu katika utendaji wa hilo jina sio yule anayelitumia, bali Mungu ambaye amekirimia hilo jina na kulifanya liwe jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, wako watu wawili wanapigana, wako vizuri sana kwenye mkono, wote wawili wako vizuri sana kwenye mkono, lakini mmoja kati yao ana bastola kaichimbia nyuma ya suruali yake. Wanapigana, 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 alafu anaona kama vile amzidi mwenzio. Akichomoa ile bastola akamwonyeshea huyo mwenzake, hata kama yuko vizuri kiasi gani katika mkono, kwenye mkono atakuwa mpole tu ghafla, kwa sababu uweza uko ndani ya kile ambacho amekishika na kumwelekezea yule mtu. Nguvu ipo katika jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachohitajika ili utumie jina ni mamlaka ya kulitumia, na kila aliyeokoka ana mamlaka ya kutumia hilo jina. Na anasema kwa sababu hilo jina ni jina lipitalo majina yote, na Mungu amewekeza ndani ya hilo jina nguvu zote za mbingu. Unapolitaja hilo jina, nguvu zote za mbingu zinaachiliwa. Si kwa sababu kuna namna sahihi ya kutaja, lakini kwa sababu una ruhusa ya kutaja hilo jina kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, unapokimbilia hilo jina unakuwa salama. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yesu alipewa hilo jina wakati anazaliwa. Jambo la pili, alirithishwa hilo jina, na tutakwenda kuona mistari michache ijayo nguvu ya kurithishwa hilo jina. Lakini jambo la tatu, alikirimiwa hilo jina na likafanywa kuwa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila kitu mbinguni, duniani na chini ya dunia viweze kuitikia na kulitii hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili jina, jambo la nne, ukilikimbilia unakuwa salama. Unalikimbiliaje jina la Yesu? Unalikimbiliaje jina la Yesu? Unalikimbilia jina la Yesu kwa kuliita, kwa kulitaja jina la Yesu. Unapoliita au unapolitaja kwa njia hiyo, umeamua kukimbilia jina la Yesu na kile ambacho hilo jina limebeba na msaada ulio ndani ya hilo jina kwa ajili yako. Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18 na mstari wa 10. Mithali sura ya 18 na mstari wa 10. Anasema jina la Bwana ni ngome imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ngome imara manake unaweza ukakimbilia ndani ya hiyo ngome humo kwa ajili ya kujikinga na kujilinda na shambulio la aina yoyote. Anasema mwenye haki huikimbilia akawa salama. Sio mtu yeyote anaweza akakimbilia hili jina. Ni mwenye haki, mtu aliyeokoka, mtu ambaye ni mtoto wa Mungu. Jina la Yesu ni ngome imara. Ni mahali salama pa kwenda kujificha, mbali na kila shambulio, mbali na kila changamoto, mbali na kila dhoruba. Katikati ya vitu hivyo maishani mwako, ukiliitia hilo jina utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima unapoliita hilo jina limalize hizo changamoto, lakini pamoja na kwamba hizo changamoto zipo, unapoliitia hilo jina unakuwa salama mbali na hiyo changamoto. Sio lazima kila unapoliitia jina la Bwana upone ugonjwa ulionao, lakini unapoliitia hilo jina unakuwa salama na madhara yanayoweza kutokea maishani mwako kwa sababu ya huo ugonjwa. Kwa hiyo jina hilo unaweza ukalikimbilia.
Unaweza ukalikimbilia ukawa salama. Jambo la tano kuhusu jina la Yesu. Hili jina liliwapa wanafunzi wa Yesu Kristo mamlaka juu ya mapepo. Jina la Yesu liliwapa wanafunzi wa Yesu Kristo mamlaka juu ya mapepo. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 na mstari wa 17. Luka sura ya 10 na mstari wa 17. Anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa nini wanafunzi walirudi kusema hivi? Kwa sababu hata wao wenyewe hawakuamini kwamba jina la Yesu linaweza likawa na nguvu kiasi hicho. Walitumwa na Yesu kwenda kutoa kila aina ya pepo na kuponya kila aina ya magonjwa, lakini matokeo walioyaona walipokuwa wanayakemea mapepo kwa jina la Yesu yalikuwa makubwa mpaka wakastaajabu na kushangaa. Wakaja wakatoa taarifa wakasema, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kilichofanya mapepo wawatii wanafunzi sio chochote kile walichokuwa nacho wanafunzi, sio upako waliokuwa nao wanafunzi, sio mbwembwe yoyote waliokuwa nayo wanafunzi. Kilichopelekea mapepo kutii wanafunzi ni jina la Yesu. Katika zama za leo jina la Yesu limepata shida kidogo, kwa sababu kama unaweza ukafunguliwa na chumvi, kwa nini jina la Yesu litumike? Kama unaweza ukamwagiwa mafuta ukafunguliwa, kwa nini jina la Yesu litumike? Kama unaweza ukapigwa na kitambaa ukafunguliwa, kwa nini jina la Yesu litumike? Kama unaweza ukamwomba Mungu wa mtumishi wa madhabahu unaenda kuabudu, jina la Yesu la kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la Yesu limeshambuliwa, na ndio jina la pekee ambaye alituachia ili tuweze kupokea toka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu la nini kama unaweza ukaenda ukamwomba Mungu, ukatoa sadaka alafu ukamwomba Mungu, Mungu akajibu kwa sababu ya hiyo sadaka uliyotoa? Nini maana ya jina la Yesu? Nini maana ya jina la Yesu? Kwa unaweza ukaona athari ambalo jina la Yesu limepata katika zama zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi wakasema, pepo wanatutii kwa jina lako. Jambo la sita ni jina linalompa mwamini mamlaka na uwezo wa kutoa mapepo. Namba 5, liliwapa wanafunzi huo uwezo. Namba 6, linampa kila mwamini uwezo wa kutoa mapepo. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 16 na mstari wa 17. Marko sura ya 16 na mstari wa 17. Marko 16:17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Mimi naomba niulize swali. Hivi aliyozungumza haya maneno alikuwa ni nani? Na Yesu. Kwa hiyo kama wewe ni mwamini alafu ishara hizi hazifuatane na wewe, tatizo sio lako, Yesu atakuwa ni mwongo. Sio, unaelewa anachozungumza? Kwa sababu aliyesema sio wewe ulisema Mungu ninaomba kwa jina la Yesu mapepo yatoke. No, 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 no. Yesu ndiye aliyesema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo kama unaamini alafu unatoa pepo kwa jina la Yesu halitoki, tatizo sio lako, tatizo ni la Yesu aliyesema. Na swali langu, je, Yesu ana tatizo? Yesu ana tatizo? Kwa hiyo haiwezekani wewe ukawa unaamini alafu ukatumia jina la Yesu ambaye tumeona kwenye point ya 3 kwamba limekirimiwa nguvu zipitazo kila nguvu, alafu utumie hilo jina alafu mapepo yagome. Yaani hakuna mbwembwe yeyote katika hili jina. Wewe ni mwamini, kuna mamlaka ndani ya hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio polisi, lakini kama nafahamu vizuri, tuseme kwa mfano kuna maandamano yanatokea alafu FFU akaachiliwa kwenda kutuliza hiyo ghasia. Kabla hawajaanza kutembeza virungu, wanaanza kusema kwa jina la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawaamuru tawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema ni askari, lakini anasema kwa jina la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapohalifu ile amri ya askari, hata kama ni mfupi kae Moro, ujue unahalifu mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo nguvu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatumika kinyume na wewe. Unapotumia jina la Yesu kinyume na mapepo alafu likabisha, wewe unahitaji kujitutumua. Hajakubishia wewe, amebishia serikali ambayo unaiwakilisha ya mbinguni. Na kwa sababu amebishia, atakutana na hasira na ghadhabu ya serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina la Yesu linampa mtu aliyeokoka mamlaka juu ya mapepo. Iwe pepo la uchawi, una mamlaka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Iwe pepo la uganga, una mamlaka juu yake. Pepo la maradhi, una mamlaka juu yake. Pepo la magonjwa, una mamlaka juu yake. Pepo la udhaifu, una mamlaka juu yake. Jini, una mamlaka juu yake. Lakini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la saba, Yesu aliwalinda na kuwatunza wanafunzi wake kwa hilo jina. Yesu aliwalinda na kuwatunza wanafunzi wake kwa hilo jina. Hebu angalia kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 na mstari wa 12. Yesu aliwalinda na kuwatunza wanafunzi wake kwa hilo jina. Anasema, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Sasa swali langu ni hivi, jina la Mungu ambalo alimpa Yesu ni lipi? Ni lipi? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa hilo jina Yesu, aitwe hilo jina. Anasema nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kama Yesu aliweza kuwatunza wanafunzi wake wote kwa jina lake wakati huo, nini kinakufanya udhani kwamba hana uwezo wa kuwatunza wanafunzi wake wote sasa hivi kwa hilo jina? Na Yuda angetunzwa, lakini Yuda alipotea ili maandiko yatimie. Ili maandiko yatimie. Petro hakutunzwa kwa sababu maisha yake yalikuwa ni mazuri, sababu Petro alimruka na kumkana Bwana. Alimruka na kumkana Bwana. Tomaso alikuwa na mashaka. Wana wa ngurumo Yakobo na Yohana walikuwa ni watu wa hasira. Kwa hiyo hawakutunzwa kwa sababu ya tabia zao, walitunzwa kwa sababu ya jina. Walilindwa kwa sababu ya jina. Lile jina liliachilia ulinzi na uhifadhi katika maisha ya wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nane, Yesu aliomba Baba atulinde sisi wote kwa hilo jina. Yesu aliomba Baba atulinde kwa hilo jina. Kitabu kile cha Yohana 17, tunarudi mstari mmoja tu nyuma, mstari wa 11. Yohana sura ya 17 na mstari wa 11. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Jina ambalo Baba alimpa Yesu ni lipi? Hilo jina la Yesu. Alimpa hilo jina, alimwagiza baba yake kwamba huyu mtoto hakikisha anaitwa Yesu. Jambo la tisa, ukiliitia hilo jina utaokolewa na utaponywa. Ukiliitia hilo jina utaokolewa na utaponywa. Kitabu cha Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 na mstari wa 13. Anasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Yaani ni rahisi namna hiyo, haina mbwembwe, haina complication yoyote. Uko kwenye shida, liitie jina la Bwana nawe utaokolewa. Matendo sura ya 4, Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Matendo sura ya 4 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapa anazungumzia sasa jina la Yesu. Hilo ndio jina tulilopewa ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo. Yoeli sura ya 2 sasa mstari wa 32, tumalize hapo. Tuingie kwenye sehemu ya pili ya hii shule. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 32. Yoeli sura ya 2 anasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kule kwenye Warumi anapozungumzia kuokoka, anazungumzia kufunguliwa, kuwekwa huru na kuwekwa mahali salama. Hapa anapozungumzia kwa habari ya kuponywa, ni kama umeshambuliwa na ugonjwa, maradhi na udhaifu wa aina yoyote, anasema utakapoliitia jina la Bwana utaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo alikuwa kipofu, akaliitia jina la Bwana akaweza kuona. E Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unisaidie. Na akasaidiwa, akapata kuona. Kwa hiyo vitu 9 ambavyo tumeviangalia kuhusu jina la Yesu, hebu tuende tuvipitie haraka haraka kama tunavikumbuka bila kuangalizia. Ya kwanza, haya ukiangalizia basi. Ya kwanza tukumbushane haraka. Ya kwanza, alipewa hilo jina wakati anazaliwa. Na maana halisi ya kupewa jina wakati anazaliwa ni kwa sababu kama lilivyo jina ndivyo huyo mtu analopewa hilo jina atakavyokuwa. Jambo la pili, alirithishwa hilo jina. Na hiyo jina na kurithishwa ni ili kuonyesha jinsi ambavyo ana heshima, ana utukufu na ana ubora kuliko wengine. Jambo la tatu, alikirimiwa na kupewa hilo jina, si ndio? Jambo la nne, simeandika mwenyewe hapo jamani, au ye? Mbona zogo? Ni jina ambalo ni ngome imara, unaweza ukaikimbilia ukawa salama. Jambo la tano, aliwalinda wanafunzi wake kupitia hilo jina. Jambo la sita, anatulinda sisi pia kupitia hilo jina. Jambo la saba, naam, aliwalinda. Mbona narudia mara ngapi hiyo? Kwa hilo jina. Jambo la nane, mimi naona kuna watu mmechanganya hapo mlichoandika. Ndio tuko na saba hiyo. Tisa, ukiliitia hilo jina unaokolewa, ukiliitia hilo jina unapona. Sasa hebu tuangalie kuomba kwa hilo jina.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.